Wanautafsiri kwa kutumia hisia zaidi, lakini mpira utafsiri kwa kutumia hisia, umeelewa? Mchezaji kama Mayele ni mchezaji kutokana na mazingira ambayo ameyaonesha kwa msimu ulioishi. Yaani haya yanayotokea ni kitu ambacho binadamu lazima utegemee. Yaani siku zote kwamba unapofanya vizuri, ukifaulu kutoka la saba lazima utafanyiwa sherehe au lazima utapongezwa. Umeelewa? Wapo watatokea watu wengine wanataka kukutunza zaidi, wapo watakaotaka kukuendeleza zaidi, umeelewa? Kwa hiyo mpira ndivyo upo hivyo. Mayele ameperform last season na umeona kimataifa jinsi ambavyo ameisaidia timu kufika fainali, vilabu vingi vimemuona. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ilikuwa ni lazima apate ofa. Sasa je, yeye sasa kama yeye anatumia muda, yani anatumia kigezo kipi kufanya maamuzi sahihi, niende huko au niendelee kubaki na Yanga? Ndio pale sasa tunapokuja kwamba Mayele yupo Yanga sio tu kwa sababu ya fedha, no. Unajua wenzetu wa Kongo kwenye nchi yao kule, kwanza ni nchi ambayo ina population kubwa, umeelewa? Kupata nafasi ya kuoutshine kipaji chako ni ngumu. Sasa nchi kama ya Tanzania ukija na kipaji halisia na kikaonekana, ni rahisi sana kuwa na maisha ambayo ni ya kushangaza. Kwa hiyo Mayele amejikuta wakati alipokuja Tanzania alikuwa hamna mtu anayemfahamu, baada ya kukaa sasa hivi kila mtu anamfahamu. Sasa kuna maisha fulani ambayo ameyakuta hapa yanamfanya hata yeye kwenye kufanya maamuzi anakuwa mzito. Si umenielewa? Hebu imagine kwamba angalia anavyoishi na wanayanga, angalia familia yake ilivyokuwa na furaha, nchi yetu ni ya amani, kila anapopita Mayele Mayele Mayele, bado kuna fedha anapata, maisha mazuri. Kwa hivi vyote vinapelekea yeye kumtengenezea mazingira mazuri ya kuendelea kubaki hapa. Yeye anaweza akafanya maamuzi ya kusema labda kwamba niende timu nyingine, lakini je, atakuta maisha kama haya? Atakuta mazingira kama haya? Hayo ndio maswali.
Lakini mwenyewe amezungumza kwamba anapenda fedha na akaambiwa na Yanga chochote kinaweza kutokea kwenye mazungumzo yao, na kama angekuwa anahitaji tu hayo mazingira singekuwa issue sasa hivi, kwa sababu bado ana mwaka mmoja. Lakini mtu ambaye anaonekana anahitaji kupanda chati zaidi na yuko tayari kwa changamoto mpya.
Ya, ni kweli hata kila binadamu anafanya kazi ili aweze kuendesha familia yake, ili mambo kila, yani kila kitu kiende kile ambavyo yeye kipo katika fikra zake. Lakini turudi pale pale kwamba kuna wakati mimi nishawahi kuambiwa kwamba kuna wakati binadamu anahitaji zaidi watu kuliko fedha. Umeelewa? Kwa sababu fedha huisha ila watu hawaishi. Sasa Miquissone aliwahi kupewa hela nyingi sana wakati anasajiliwa, akaenda akasajiliwa, lakini mwisho wa siku leo tunapozungumza hana timu. Umeelewa? Na kari yake bado haijaisha, kwamba bado ana mpira anautaka, lakini ukiangalia kwa value ambayo amewekewa ni kubwa ukilinganisha na kule alipotoka. Kwa hiyo vilabu vikitaka kwenda anajikuta dau lililokuwepo ni kubwa, anashindwa kucheza mpira kwa sababu hiyo. Kwa hiyo Mayele pamoja kwamba akasema akaja kutafuta fedha, ni kweli anatafuta fedha, lakini bado ana ubinadamu ndani yake, anaangalia. Na kama ingelikuwa ni anatafuta fedha peke yake angekuwa ashaondoka. Mbona ambao walikuwa wanatafuta fedha washaondoka tayari, wameenda kwenye vilabu vingine, ila yeye bado yupo mpaka sasa. Ushawahi kujiuliza kwa nini? Ni kwa sababu kuna mazingira ambayo anaamini akienda kwenye vilabu vingine hatoyapata. Lakini pia msisahau hizi performance mnazoziona za wachezaji, kuna maombi yetu, kuna dua zetu. Si umeelewa? Yani sisi wenyewe pia huwa tunasali na kuswali kuhakikisha kwamba tunawaombea kila siku Mwenyezi Mungu aweze kufanya vizuri. Ndio maana unaona kuna baadhi ya wachezaji wakiondoka kwa vurugu, kwa vita, wanakuwa hawafanikiwi kwa sababu wanakosa zile baraka kutoka kwa mashabiki na wanachama wa klabu Yanga.
Sasa hivi mnasali ya baki
Mayele hilo analifahamu, kwa hiyo ndio maana unaona mpaka leo bado anaendelea kufuata utaratibu. Lakini naamini kwa namna ambavyo mimi taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba tayari shughuli imeshafikia tamati na ataendelea kuwepo. Ni kwa sababu ya furaha ya familia yake inapoishi hapa Tanzania. Kwa hiyo naamini kwamba Mayele tutakuwa naye msimu unaofuata.
na
Hakuna klabu ambayo itakuja ivunje mkataba pasipo mchezaji mwenyewe kuridhia, pasipo klabu kuridhia, kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo ili aweze kuondoka lazima tukaribishe mazungumzo, tukubaliane ndio tumuuze. Umeelewa? Sasa kwa sababu sisi pia tumemuongezea dau, manake amekubali kutokana na mazingira ambayo tumemwekea. Lakini msisahau kwamba hii klabu ina watu wenye fedha. Wewe unataka kwenda let's say Al Ahly, wanakupa labda mshahara milioni 80. Lakini hapo unaweza kukaa ikakupa klabu milioni 50, lakini ukajikuta shopping unafanya free. Umeelewa? Sio nini free, unajikuta ndo ile ile tu gharama ya maisha ambayo inarudi kule kule.
Hapo bado unafurahi, bado ana uhuru wa kufanya chochote, kuanzisha familia na nini, kujenga nchi yetu bado iko free kwenye uwekezaji. Kwa hiyo anaweza akajikuta hapa ana fursa nyingi kuliko hata huko anapotaka kwenda. Ndio maana amefanya maamuzi sahihi ya kuendelea kubaki kwenye ligi yetu.
Hebu tuvute.
Amechinja kichwa. Sawa, eh? Anaweza tukasajili mwingine akachinja mkia. Si umeelewa? Kwa hiyo tutachinja mkia, tutachinja kucha, tunasema tutachuna ngozi, yani vyovyote vya sitamfanya mnyama tunavyotaka. Hiyo ndio staili yetu mpya tulokuja nayo. Unao kama wanaweza waige. Na walisema Mkude tuna mpango wa kumfanyia sherehe si nini? Umeelewa? Kama ambavyo walimfanyia Kagere kipindi kile. Waliposikia Mkude kasajiliwa huku kwa wananchi, wameahirisha wafanye sherehe.
Hajasema hii kama wameahirisha.
Wameahirisha wafanye, mimi ndio nakwambia, yani watafanya. Kwanza hiyo Simba Day yenyewe haipo msimu huu, hela hamna budget. Kaka, Young Africans ukiona inamaliza ile wiki ya mwananchi zaidi ya milioni 500 inakatika pale, ndugu yangu. Maandalizi. Umeelewa? Maandalizi. Leo hii unaona kabisa ukimsikiza mwekezaji anakwambia uwekezaji uwe mnanikwamisha, nimeshaanza kuchoka. Maanake bilioni 20 hazijaingizwa. Ukisikia bajeti ya timu bilioni 23. Yaani kwa mtu mwenye akili unajiuliza, hawa bilioni 20 walikuwa hawana. Thamani ya timu yenyewe ndio bilioni 20. Inakuwaje thamani ya timu iendane na bajeti? Ukitumia akili ya kawaida unaona hapa kuna watu ambao wapo kwenye yale maeneo ya uongozi, lakini bado kuna vitu wanashindwa kuviweka sawa. Wewe huwezi kuwa na bajeti ikadhidi thamani ya timu yako, si ndio? Sasa kwa staili hiyo maana yake ni kwamba pale mzigo hakuna. Mzigo hakuna na hakuna bajeti ya bilioni 23.
Hii Simba ina wadhamini wengi.
Kaka, yani sikiliza, yani ukisikia mdhamini anakuja kuwekeza kwenye klabu, achukui hela kama furushi akaja kuwapa.
MBet inatoa bilioni 26.
Zile hela zinatolewa kwa installments kila msimu tu, tunaenda miezi mitatu utapewa hii, au labda mwezi utapewa hii, hivyo. Ndio umeona juzi Yanga amechukua hela hapo kwa mdhamini, si ndio? Ni hela za msimu ambao umekwisha isha. Kwa hiyo tunaenda hivyo, yani huwezi ukapewa hela kama karanga tuchukue hizo. No, ukikimbia na haya ni masuala ya kimikataba na ligi tunajua ina miezi mingi. So hela iende hivyo. Na ukizungumzia swala la matangazo kwenye Afrika hii, Yanga pekee yake ndio timu pekee yenye wadhamini wengi. Yaani sisi tukiamua kwenye jezi yetu iwe plain, alafu kwenye kila nafasi tuweke mdhamini, jezi inachafuka. Umeelewa? Na ndio klabu inayoingiza fedha. Tunaingiza fedha kwa kutumia kadi za wanachama, kadi za ushabiki, tunaingiza fedha kwa kutumia idara ya habari. Unaona kwenye app tunaingiza, kwenye YouTube tunaingiza, kwa wachezaji kuuza tunaingiza. Sasa wenzetu wameuza lini mchezaji? Hata ofa hawana hata mchezaji mmoja. Ushawahi kusikia tetesi kuna mchezaji kule anahitajika na timu yote?
Kwenye bajeti hapo umegusa, nyinyi huko Yanga kwenye mkutano mkuu mlikuwa na bajeti ya bilioni 20 kuelekea msimu ujao, lakini mna madeni.
Yeah.
Uone na huko kwenu kuna janja janja.
Well, hivi vilabu ukivitazama kwamba madeni hayaepukiki kwa sababu kinachoingia sio kikubwa kama kinachoingia kwenye operation. Umeelewa eh? Ukienda kwenye ile wanasema balance sheet, kuna sehemu ya tunapata credit. Umeelewa eh? High balance. Sasa ukipata credit maana yake unadaiwa pale. Na unadaiwa kwa sababu gani? Timu itategemea mapato kwa kupitia jezi, sawa? Jezi umeona zimetoka, tunashukuru kwamba zinaenda, lakini timu itapata mapato kwa kutumia viingilio. Viingilio Simba na Yanga wanapata Taifa tu. Sehemu zingine zote wanachukua mwenyeji na ndo wanajaza shazi. Taifa nenda kaangalie mechi, watu wanaoingia ni watu wachache. Watu wa Dar es Salaam wana access ya kutazama mpira kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo hawaendi uwanjani wengi. Kwa hiyo unajikuta kule hela wanaikosa. Ukienda mikoani hela anapata mwenyeji. Kwa hiyo ile unamjazia mwenyeji, unampa fedha. Sasa unajikuta hela unategemea kwa wadhamini, kwenye jezi na hii mishemishe zingine za uongozi kubuni hiki kifanyike hiki, wiki ya mwananchi uingize fedha. Umeelewa? Sasa ukikalculate hivyo vyote, ukienda kuvipigia hesabu, na leo unasikia mtu kama Mayele anataka milioni 60, milioni 80 kila mwezi. Unachukua ligi inaweza kaa na miezi 6 mpaka 7. Chukua 80 mara 7, huyo ni kwa mchezaji mmoja, huo ni mshahara tu, hujampa posho, hujampa bonus, hujampa nini. Pale kuna wachezaji zaidi ya 34, ukikalculate unaona ni hela nyingi. Kwa hiyo taratibu tunavyozidi kwenda, watu wakiendelea kujiunga kwenye wanachama zaidi, hela hii itapatikana.